There are huge success stories.
Now, Kilifi County leaders have threatened to ban Muguka in the area if the national government continues with a crackdown on palm wine brew popularly known as Mnazi. Speaking in Jaribuni area of Kauma sub-county, the leaders said that the stimulant from Mount Kenya region had ruined more lives in the area, especially the youth, and that it should henceforth be declared an illicit drug. Led by the Kilifi County Assembly Majority Leader Ibrahim Abdi Matumbo, the leaders argued that Mnazi was a cultural and social drink, adding that for the government to term it illicit was an insult to the Mijikenda community.
Mnazi sisi kwetu si mnazi tu, mnazi kwetu si kinywaji tu. Hata wewe ukioa bibi mpaka upeleke mnazi. Kwa mnazi una heshima kubwa sana. Kwa lazima waheshimu kinywaji chetu, lazima waheshimu ni biashara yetu ambayo imekuza watoto wetu, inasaidia wazazi wetu.
Maagizo ambayo tunapewa na viongozi wa serikali kuu hatuyakatai, lakini tatizo ni kwamba wanafanya kazi peke yao.
Mambo ya mnazi hayako kwa national government, yako kwa county government. Na munisikie vizuri, musiingilie kazi yetu sisi.
Kama mtu anataka kuweka mahali ya mnazi, aende Ganze, aende achukue leseni, ni shilingi 2,000, small traditional liquor operation point. So kwa hivyo ukiwa hauna, mimi bado nitakutafuta.
Tuunde sheria maalum ya mnazi, tuiregulate kama pombe nyingine Kenya, ili tuseme badala watu waanze kunywa mnazi saa 12 asubuhi, hapana, tuweke masaa ya kunywa mnazi na masaa ya kufunga. Vile baa inavyofungwa tufunge mnazi asubuhi, watu waamke wakafanya maendeleo ya Kenya, si ndio? Hebu mnawala mnazi sasa kuenda kazi.
Now, the cases of HIV/AIDS infection among young people has doubled in